Na udanganyifu kichwani mwangu dunia, nina nini mimi na nini ewe dunia, umenidanganya na udanganyifu kichwani mwangu dunia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV, karibu sana katika kipindi hiki ambacho kinakupa fursa ya kuweza kukutana na wasanii mbalimbali wa kaswida, tukizungumzia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika tasnia hii ya kaswida. Mimi naitwa Fadhil Masanza na leo mgeni niliyoko naye ni Hussein Shah almaruf Shah Babu ambaye yuko hapa, ama unaweza kumuita Hubaibu. Hayo ndio majina yake ambayo anatumia. Ni mmoja kati ya vijana ambao wamefanya kazi kubwa sana katika tasnia hii ya kaswida kwa muda huu mfupi, na tukiweza kusema kwamba wanachipukia katika tasnia hii ya kaswida, naweza nikawa ni muongo, kwa sababu kazi kubwa walizoifanya zinaweza zikaficha hata kazi za wale wakongwe ambao wameweza kutamba katika tasnia ya kaswida nchini Tanzania. Nikimzungumzia Hussein Shah Babu, moja kati ya kazi yake kubwa ambayo imefanya vizuri hapa Tanzania ni ile Moyo Pande la Nyama.
Moyoni pande la nyama, Rabbi kalipa uhai.
Asalamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako kaka?
Alhamdulillah kaka.
Mambo yanakwendaje?
Mazuri tu.
Kwanza binafsi nimefurahi kukutana na wewe katika kipindi hiki, lakini kilichonifanya pia nipate hamu ya kukutana na wewe ni kutokana tu na hali ya ukimya ambayo imetanda kwako. Tulikuona kwa mfululizo kidogo, ulitoka na Pande la Nyama, kaja na Dunia, baadaye tena imekuwa kimya. Labda tuambie nini hasa ambacho kimefanya kukawa na ukimya wa namna hii?
Kwanza nashukuru kukutana na wewe pia. Alhamdulillah, nimefurahi kuona kakaangu kwa mara nyingine.
Ndio.
Ukimya wangu mimi unatokana na baadhi ya mambo ambayo yapo nje ya uwezo wangu mimi kuyatenda. Sababu siko peke yangu. Nipo na watu nyuma ambao wanaonitazama mimi. Natazama na watu wengi, lakini kuna wale wenyewe management.
Ile management yani. Sawa sawa.
Kwa ndio maana kimya kikubwa kimekuwa kwa kina maana.
Sawa sawa.
Na kina maana kubwa.
Kimya kina maana. Hapo ndipo fumbo lililopo. Hebu tupe maana ya ukimya huu kwa ujumla.
Ukimya ni kila kitu kinapangwa katika misingi yake. Huwezi kuwa unafanya mambo, unafanya unaenda. Jua sote na kioo cha mtu ni mtu. Sasa mimi peke yangu siwezi kujiendesha.
Sawa sawa.
Unaweza ukafanya leo, ukakaa na wiki mbili ukafanya tena. Lakini waliokuwa nyuma yangu mimi wananiongoza vizuri. Bwana, fanya kitu fulani. Kitu fulani acha, kitu fulani kifanye.
Naam, tuambie Hussein kwamba ni yapi mafanikio yako kwa hizi kazi mbili ambazo zimeenea sana katika jamii yetu ya Dunia pamoja na Moyo Pande la Nyama.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilipotoka na nilipokuwa sasa tofauti. Naona tofauti kubwa sana. Sababu kimafanikio, walau kama mimi nisingelikuwa katika misingi kama hii, kuna baadhi ya mambo nisingeyapata.
Sawa sawa.
Lakini hizi mambo ninayofanya haya na hizo kaswida kuna baadhi ya mambo yameniongezea.
Yameongezeka.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kwa faida ya mtazamaji, labda unaweza kutuambia ni hatua gani ambazo umesogea mbele kutokana na kazi zako hizi mbili? Tunaweza tukasema labda tumeongeza idadi ya marafiki, tumeongeza idadi ya mashabiki, tumetanua wigo katika maeneo haya, tumeongeza kipato na vitu vingine ambavyo vimetokana na kazi ambazo umeifanya.
Ndio. Kwanza alhamdulillah pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna baadhi ya vitu nilikuwa sijavifikia, lakini kwa hizi kazi zangu mbili kama ulivyosema kuna watu nilikuwa sifahamiani nao. Lakini kwa kazi yangu ya kwanza nimejuana na watu kutoka nje ya nchi. Pia heshima yangu pia imekuwa imepanda. Lakini nilikuwa siwezi hata kuwasogelea ile kukutana nao kwa sababu sifanani nao.
Sawa sawa sawa.
Lakini kwa majambo yangu nayofanya sasa hivi nipo nao. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na nini matarajio yako kwa muda unaokuja? Huu ni mwaka 2019.
Tuna muda mchache tu kuelekea mwaka 2020.
Ndio.
Na kazi zako zote mbili hizi umezifanya ndani ya mwaka huu. Tutarajie nini katika kufunga mwaka au kabla haujapinduka mwaka mwingine kutoka kwa Hussein Shah Babu?
Tarajie kaswida tu nzuri, watu wa support, ni support kwa sababu tuziachia mbele hapo. Pia natarajia kufanya uzinduzi, lakini hiyo baada ya mwaka.
Baadaye. Sawa sawa. Kazi ya kwanza tuliona ilifanywa na producer maarufu sana Shirko, na ilikuwa ni lebo ya Shirko Media kama sikosei.
Ndio.
Na vipi mikakati yako na mwendelezo wako katika swala zima la producers? Na Shirko tumegundua sasa hivi yuko zaidi nchini Kenya kuliko Tanzania. Kwa upande wako hili limekaaje? Haliwezi kuathiri mipango yako na mikakati yako kwa ule ushirikiano wako wewe na producer wako?
Hamna, ndio maana nikakwambia kwamba ninachofurahi kwamba nina watu ambao nyuma katika watu pia huyo Shirko yeye pia ndio wa mbele kabisa katika, sababu mimi nipo katika lebo yake.
Lebo ya okay, sawa sawa.
Shirko Media.
Okay.
Nafanya yote na yeye kwamba kile anachokifanya kwamba yeye ametia neno lake. Kwa hiyo nipo sawa, ninachofanya nipo, ukimya wangu upo sawa.
Mashabiki wanatamani labda wajue labda kuna mpango gani kwa muda wa mwaka huu, mwaka huu au mwaka ujao kutoka kwa Hussein Shah.
Ndio. Mambo mazuri yanakuja hivi karibuni. Kila kitu kisharatibiwa, kipo katika misingi iliyokuwa mizuri kabisa.
Ndio. Kuna kazi mpya inatarajia kutoka mwaka huu, mwakani, mwaka huu kabla ya mwezi wa 12.
Yeah, nadhani mwaka huu.
Mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV, Hussein Shah Babu anasema hakukaa kimya, ni muda mfupi na anaendelea kujipanga kuhakikisha anakuletea vitu vizuri kabisa. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri kabla mwaka kupinduka kutoka kwake. Lakini nina swali kidogo la kichokozi, lakini liko like very serious. Kwenye mitandao ya kijamii hapa siku mbili tatu hizi tumeona clip ambayo ina trend, ikionekana kama kuna namna fulani hivi ya kitu ambacho umefanyiwa. Tunaweza tukasema umepokonywa maiki na moja kati ya miamba mikubwa ambayo tunaiamini na kuitazama kwa jicho zuri hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Lakini pengine aliomba mic au alihitaji, alafu kuna clip ikawa na trend kwamba kuna watu wanakilaani kile kitendo cha wewe kufanyiwa vile.
Ndio.
Sijui kwa upande wako imekaaje?
Mimi bwana kakaangu sina la kusema katika hilo, sababu si mara ya kwanza na si mara ya pili na si mara ya tatu. Hii nikifikiria naweza kufika mara ya sita, sita tano humu, lakini sitaki kuzungumzia hicho kitendo.
Unahisi labda ni uwezo wako mdogo wa yale mambo, au labda tu ni watu wana chuki na wewe au choyo na wewe au vipi?
Hapana, Allahu yaalam. Hamna.
Naona nikimbia kidogo.
Hamna kitu kama hicho.
Basi mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu, mimi naitwa Fadhil Masanza, nilikuwa na Hussein Shah Babu, lakini leo nitakupa fursa kupitia kipindi hiki uweze kuona miongoni mwa zile kazi chache ambazo amezifanya Hussein Shah Babu, Hussein Hubaib. Mimi naipenda Moyo Pande la Nyama, burudika nayo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye ukurasa wetu huu wa Babdeo Miladu Online TV.